Gachagua anasema wakazi wa Mlima Kenya walioupigia upinzani kura walifanya hivyo kulingana na katiba, ila wakati umewadia wazungumze kama eneo moja. Aidha, amesema hawana kinyongo na wafanyabiashara wa kahawa na chai, ila ni sharti eneo zima lihisi faida yake. Anavyoarifu Alan Ochanda, Gachagua ametoa hakikisho kuwa ushuru unaokusanywa utatumika inavyostahili.
Katika mkutano ulioleta pamoja viongozi wa kisiasa 50 na viongozi wengine kutoka Mlima Kenya, Naibu Rais Rigathi Gachagua ameweka bayana ari yake ya kuliunganisha eneo hilo. Kwa mara ya kwanza, upinzani ulimega asilimia ya wastani ya wapiga kura kutoka eneo hilo, na naibu rais anasema hayo yalipita na ilikuwa haki yao, ila sasa wakati umewadia watembee pamoja kisiasa.
This region, during the last election, we were divided to a certain extent. 87% voted for President William Ruto and I, 13% exercised their democratic right as it should be and voted the other way. But now elections are over. I have on record inviting the 13% to come, we work together for our region, for our country.
Viongozi kutoka chama cha Jubilee kilicho ndani ya muungano wa Azimio One Kenya wakiongozwa na mbunge wa EALA Kanini Kega wakiahidi kumuunga mkono Gachagua kama nahodha wa eneo hilo.
Serving chairman of this.
Aidha, Wakenya wamekuwa wakilalama kuhusu wanachokitaja kama hali ngumu ya maisha kutokana na kuongezeka kwa ushuru wa bidhaa za kawaida.
Very, very.
Naibu Rais hata hivyo anasema kinyume na awali watatumia ushuru huo ifaavyo, dhamira ikiwa kupunguza gharama ya maisha.
We have an obligation internationally to honor our debts. That is why we are trying to tighten the revenue collection. And I want to give you an assurance. Much as you are paying taxes, those taxes must be used for the purpose for which they have been collected. There before, there has been a lot of leakage, corruption, mismanagement, misappropriation of public funds. President William Ruto and his government has committed that all taxes collected must be used for the purpose for which they were collected.
Eneo la Mlima Kenya linajulikana kwa kilimo cha chai na kahawa, ila pamekuwa na kilio kuhusu matapeli wanaovuna wasipopanda, Gachagua akitoa onyo kali.
Brokers and middlemen who have been buying coffee and tea, we have nothing against them. All we are asking, can we share the profit with you? Don't take everything. And that is the battle we have had with them in coffee, because they want to take everything. And we know how much they sell and how much they pay us. Our fight with them is, can we share?